Na familia ya mtahiniwa mmoja wa darasa la nane katika shule ya Nyahururu Town View Academy katika eneo bunge la Ol-Joro Orok sasa wanataka shule hiyo kujukumika baada ya mwanafunzi huyo kupata majeraha kwenye uso na mikono wakati wa zoezi la kuchoma vitabu vyao. Watahiniwa hao walikuwa katika shughuli za kuchoma vitabu katika uwanja wa shule hiyo muda mfupi baada ya kufanya mitihani yao. Kwa habari hiyo na nyinginezo, ufuatao ni mkusanyiko wa taarifa zetu za magatuzi.
Kwa mujibu wa mwathiriwa huyo, mwalimu mkuu wa shule hiyo aliwaagiza wanafunzi wote wakusanyike kwenye uwanja wa shule hiyo na kuwasha moto mkubwa baada ya kula chajio kama njia ya kusherehekea.
Tulipewa kila mtu kitabu moja moja ili turarue tukirusha ndani ya moto. Nikasikia mtu ametingisha meza nyuma yangu, nikaanguka ndani ya moto. Na tulikuwa tumeweka hizo vitabu zote ndani ya moto.
Naomba serikali, naomba Ministry of Education, hiyo shule ichukuliwe hatua ndio ikuwe funzo kwa shule zingine. Sijaisikia mahali watoto wanaambiwa wachome vitabu watu wamemaliza shule. Hata mimi zangu za form 4 bado niko nazo na sikuwahi choma.
Tulimpeleka hospitali na akakuwa daktari akasema it wasn't a big issue, so he came back. So and we were waiting for the mzazi in the morning because the mzazi was to come to the school in the morning.
Na hospitali ya matibabu maalum ya kaunti ya Nyahururu itaanza kutoa huduma za kusafisha figo kufikia mwishoni mwa mwezi ujao pindi tu ujenzi wa wadi ya huduma hiyo utakapokamilika.
Tutasimamisha hiyo wana Laikipia ama watu wa Laikipia kutoka nje ya kaunti yao kwenda kutafuta matibabu either Nakuru ama pande zile zingine Nyeri ama Meru, ili tuwe sisi wenye afadhali hata wale wawe wanakuja kwetu.
Kwingineko, wakazi wa eneo la Kalama katika eneo bunge la Samburu Mashariki wanatarajia kunufaika na ujenzi wa kituo cha jamii ambacho kitafadhili miradi ya maendeleo katika eneo hilo.
It is our hope that this facility will bring increased revenue, will create jobs, will create opportunities for youth, to create increased security in the region.
Na serikali imehakikisha kujitolea kwake kupiga jeki sekta ya elimu kwa kuongeza taasisi za mafunzo ya kiufundi kote nchini, ikisema kwamba taasisi hizo ni muhimu katika ustawi wa taifa hili.
And we wish to urge the County Assembly to prioritize the utilization of these funds towards the quality assurance.
Wakati huo huo, wagonjwa walio na matatizo ya kiakili katika kaunti ya Laikipia wametoa wito kwa serikali ya kaunti hiyo kubuni mikakati ya kukabiliana na visa vya ongezeko la magonjwa hayo. Aidha, walisema gharama ya juu ya kutibu magonjwa hayo imewazuia wagonjwa hao kufika hospitalini.
Kwa wards utatangamana na watu wengine and that does not give you the proper sense of getting well. Uko hapa kwa sababu ya akili and utasikia comments, the stigma is there even in hospital.
Katika kaunti ya Narok, visa vya mimba za mapema vimekuwa vikiongezeka huku wazazi wakihimizwa kuwachunga watoto wao wa kike hususan wakati huu ambapo shule zimefungwa kwa likizo ndefu.
We are actually looking at how we can also come up with some measures and bills ambazo itasaidia kuzuia hiyo janga ambayo tumeona na tumepitia.
Hatimaye kiongozi mashuhuri wa dini la Kihindi wa jamii ya Mananiga Shri Swaminarayan Gadi Mtakatifu Acharya Shri Maharaj yuko humu nchini kwa ziara ya siku 6. Kiongozi huyo aliwasili jijini Mombasa jana asubuhi.